Sana ndugu mtazamaji, na hii ni Shebu News. Kabla ya kuendelea, unaomba kubonyeza kitufe cha neno subscribe ili uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali zinazotolewa na chaneli tulionayo. Idadi ya watu waliokufa kutokana na mafuriko yaliyokumba maeneo kadhaa nchini Kenya imefikia watu 120, huku maelfu ya makazi yamesombwa na maji na kuwalazimisha watu kutafuta hifadhi. Takwimu hizo mpya zimetolewa na afisa wa ngazi ya juu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kenya, Raymond Omolo, ambaye pia amesema kaunti nne za upande wa mashariki mwa nchi hiyo ndio zimeathiriwa zaidi na nyingine 10 zimo kwenye hali ya juu ya tahadhari. Kulingana na afisa huyo, jumla ya nyumba 89,000 zimeharibiwa kwa mafuriko, hali iliyolazimisha serikali kuanzisha kambi 112 za kuhifadhi wale waliopoteza makazi. Mnamo siku ya Jumatatu, Rais William Ruto aliongoza kikao cha dharura cha baraza la mawaziri ili kuweza kujadili athari za mafuriko na kuahidi kutoa mabilioni ya shilingi za Kenya kuwasaidia waliokumbwa na maafa. Tukumbuke athari hizo za mafuriko zimetokea baada ya mvua nyingi zinazoendelea kunyesha ukanda wa Afrika Mashariki ikiwemo nchi ya Kenya. Na hayo ndio tuliokuandalia kwa muda huu. Asante sana.